Unaenda wapi?
Kuna mchumba wangu mmoja nakuonana naye.
Si umlete nimuone hapa.
Hey, kumekucha.
Unamtaka mchumba nimjue.
Sasa huyo mchumba tutaleta wangapi kwa staili hiyo?
Yaani hata mie leteni wachumba hapa niwaone, sio tu natoka tu hivi hivi kiasarasa.
Kila mtu anataka.
Lete nimuone, nijue malengo yake ni yapi. Wanaume wanakujaga kwa gia kwamba nataka ukuoa wewe mchumba wangu, kumbe hana mpango na mlete nimuone.
Sasa tuna mchumba mmoja.
Wote wawili. Sasa wapi na wapi? Wapi na mbona haingii akilini?
Inaingia kwanza.
Naingia.
Haingii.
Sasa ana hela.
Hata kama haingii akilini ndugu yangu.
Anataka kutoa wote wawili amesema.
Mlete hapa niongee naye kwanza.
Nikuulize mali shilingi ngapi kwa wote wawili?
Mlete kwanza, bali sio wewe.
Ana hela huyo.
Ana hela hatari.
Hata kama
Unapenda hela.
nataka yeye aje niongee naye hapa.
Ana hela hatari, anapenda, ananiliwa, ana sheli za mafuta.
Ana hela hatari shoga. Alafu tunatania ukweli.
Hata kama ana ndege.
Kweli.
Hata kama ana ndege, hata kama ana nini. Mlete sasa nimuone.
Sema katuambia tu tubadilishe dini.
Si aje hapa nimuone.
Katuambia tu yeye ni Muislamu.
Kumbe utakubali, si kumbe utakubali si tuwe
Kwa utakubali.
Aje nimuone kwanza.
mwanaume mmoja.
Kwa hiyo utakubali.
Kwa kumbe utakubali.
Kwa mwanaume mmoja wote wawili haiwezekani.
Kwa
Inawezekana ana sheli za mafuta mimi najua kama.
Hata kama akiwa na sheri, hata kama ana ndege zinapaa angani, sikubali.
asa kwa kama sisi tumalizia wenyewe kwa mwanaume mmoja.
Kama mnaweza kwenda bila ridhaa ya mama, nendeni mkaishi.
Kwa shida hapo iko wapi sasa kwako?
Ndio hapo. Sisi tumalizia mwanaume mmoja.
Sitaki.
Si unaelewa?
Eh, eh.
Hapana.
Wewe kwa nini tukatalie?
Nakataa kama mzazi, sitaki. Itakuwaje?
Unataka
Sitaki sasa. Kama mnaenda kwa hiari yenu, kwa maoni yenu, lakini mimi sitaki.
Makubwa.
Habari ndio hiyo.
habari?
Kwa hiyo unataka kutoa wote wawili, mama akagoma.
Kagoma.
Balaa.
Namwambia kabisa sitaki. Anapenda atafute mmoja. Sio wote wawili.
Na je kama nikipata mzee ambaye ana hela miaka 60, 70 huko 100.
Wapi na wapi?
Si fresh tu.
Kitu maelewano tu. Kinachogomba ni maelewano. Anaweza akawa na miaka 60 70 ukaishi naye vizuri. Sembuse ukakaa na kijana akakaa na kusumbua. Umeelewa?
Sawa.
Kwa hiyo mama sawa. Mzee wa miaka 70 au 80 mwenye hela ama mzee wa miaka 80 au 90 ambaye hana hela, yupi unatembea naye?
Ana hela, yupi bora?
Unategemea na mtu ambaye yani unajua huyu ninaishi naye kwa maana. Anaweza akawa na hela na hizo hela zake wewe usizifaidi, akawa anakutesa kwa manyanyaso. Lakini unaweza kukaa na kijana huyu wa miaka, mzee huyu wa miaka 70 80 ukaishi naye kwa upendo na amani, ukafurahia maisha. Umeelewa? Kwa hiyo kinachogomba ni maisha, future.
Vizuri hata.
Future yake iko vipi? Je, ana malengo gani katika maisha? Anaweza akawa na hela nyingi sana lakini ile hela kwako kama mateso. Angalia namna ya kuishi naye katika love ya kweli, kupenda katika kujali na kuthamini.
Alafu
Ya kweli.